Biblia inasema mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, bali mwenye hekima huijenga ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Nataka nikupatie baadhi ya mafundisho yatakayokupatia hekima ili usiweze kuivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Yapo majukumu manne. Haya majukumu mwanamke anatakiwa yafanye kwa mume wake kila itwapo leo. Ukiwa uko kwenye mahusiano, fanya mambo haya, itakusaidia sana. Jambo la kwanza, kumtii mumeo. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Ninapozungumza kumtii, maana yake ni kujishusha, kukubali kuwa chini ya. Ndio maana ukisoma Biblia utamwona mtu anaitwa Sara. Sara alikuwa anamuita Ibrahim bwana wangu. Maana yake chochote anakachosema yeye ataitikia ndio bwana, ndio bwana, ndio bwana. Na wewe mwenyewe unatakiwa ukiwa ni mwanamke ujue kwamba lazima kwa namna yote ile uweze kumtii. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya kupoteza tu utii. Na mwanamke yoyote akiwa anakoromeana na mwanamume, anashindwa kujishusha, anashindwa kutii, anashindwa, akitumwa atumiki, huwa inaleta changamoto sana. Kwa hakikisha ukiwa ni mwanamke uanze kumtii mume wako. Wanaume wengi hata kama ni mchungaji huwa hatupendi sana kelele. Mwanamke akiwa anakoroma sana kama mwanamume, huyo sisi waga tunaondokaga nyumbani alafu hatululigi nyumbani, tunalala huko huko. Ukiona mume wako harudi, ajisikii kurudi sana nyumbani, chunguza kipengele cha utii, utakuwa kuna utii umepungua kwako. Mwanamume yote ukiwa unamtii anatamani kila muda awepo nyumbani, ahudhurie nyumbani, afike nyumbani, ashinde nyumbani. Mwanamume asiyekuwa na muda wa kushinda nyumbani, kuna kautii kamepungua. Majukumu ya pili ambayo mwanamke anatakiwa afanye, mwanamke anatakiwa awe na tamaa kwa mume wake. Mungu wakati anamlaani nyoka, anamlaani mwanamke, anamlaani na Adamu. Biblia inasema alimwambia mwanamke, na tamaa yako itakuwa siku zote kwa mmeo. Kwa mwanamke lazima uwe una katamaa kidogo, unachanganya na kawivu kidogo. Ninaposema tamaa, maana yake unakuwa unatamani kuambatana na mme wako, unatamani kushinda naye, unatamani kukaa naye. Sasa ili ile tamaa ikae vizuri, maanake wewe ndo umwambie mme wako kwamba baba Chanja, leo mimi nataka tendo la ndoa. Wewe ndo ukae pale na mme wako uhakikishe kama kuna vichunusi, unambinyabinya, unamfanyia masaji, unamwosha miguu, unamkata kucha. Hiyo ndio kitu pekee ambacho Mungu alimwambia huyu mwanamke, tamaa itakuwa kwa mumeo. Maanake kila muda utakapokaa utatamani kucheka na mmeo, utatamani kupiga stori na mmeo, utatamani kupeana maneno ya umbea umbea na mmeo. Mwanamke yote akishindwa kumtamani mme wake na kumwambia kwamba baba, mimi ninapenda kwa sababu ya tumbo lako lilivyo kitambi chako, napenda vile ulivyo kichwa chako na upala wako, yaani ile kumwonyesha kama ni mtu ambaye una desire kwake, utaharibu tu mahusiano yako. Jukumu la tatu ambalo mwanamke yeyote unatakiwa uonyeshe kwa mwanamme, huu wajibu lazima uwajibike kwa mume wako, ni kumpatia mwanamme majukumu. Mfanye mwanamme kuwa kichwa cha familia. Biblia inasema kama vile Kristo alivyo kichwa kwa kanisa, ndivyo mwanamme alivyo kichwa kwa familia. Hakikisha unampatia majukumu. Hajakaa sawa, mwambie luku imeisha. Hajakaa sawa, mwambie bili ya maji imeisha. Mwambie watoto Jumatatu wanafungua shule, wanadaiwa ada. Mwambie hivyo. Kwa nini umwambie? Kwa sababu hata kama hana uwezo wa kuweza kumudu na kufanya yale ambayo unamwambia, itamjengea uaminifu na kujiamini kwamba yeye ni baba na ni kichwa cha familia. Kwa sababu usipomshirikisha, ukaenda ukachukua pesa ni ya kwako kweli, umepambana mwenyewe, unayo mwenyewe, ukatoa mwenyewe, ataanza kuhisi unapewa na mwanamume mwingine. Lazima mwanamke uhakikishe jambo lolote ambalo linahitaji pesa, linahitaji gharama, muwajibishe mwanamume, mpatie majukumu. Yaani usiache kumpa majukumu, mpe majukumu mpaka kichwa kichemshe moto. Na mwanamume ili ajione mimi ni mwanamume, ni idadi ya majukumu alionayo. Mpe majukumu, usiache. Kuna wamama wengine wamebarikiwa, unakuta pesa unayo kweli, kazi unayo, mume wako hana kazi. Hakikisha ile pesa, hata kama unataka kwenda mahali, mnaenda kula, ametoka out, mkabidhi ile pesa yeye. Ni kweli fanyeni oda yenu, lakini mpe ile pesa yeye ndo alipie bili. Anapolipia, hata kama ni wewe umeitafuta, inamjengea kujiamini kwamba niko na majukumu na nafanya. Na mwanamke yote ambaye ana pesa akimpa mume wake akalipia bili, ile ndoa haivunjiki. Hakuna uchawi wala uganga, ni maarifa tu na hekima ambayo Mungu anatuambia tujifunze. Jukumu la nne ambalo mwanamke unatakiwa ufanye kwa mume wako, mzalie watoto. Narudia tena, mzalie watoto.
Kuzaa watoto ni agizo la Mungu. Alisema enendeni ulimwenguni mkazaliane na kuijaza nchi. Sasa wewe unaenda kitandani, unalala kitandani na manguo yako yale, kama lile robot Tanzania walitengeneza robot inaitwa Eunice, lile la bungeni. Na wewe unapanda kitandani kukulu. Mwanamume huwa anaona fahari pia kuwa na familia. Yaani anakuwa na watoto, umemzalia watoto, anaanza kuona thamani yako, kwa sababu kwa kadri watoto wanavyozidi kuongezeka, wanavyozidi kukua, na yeye mwenyewe anajua kwamba yeye ni kichwa, yeye ndio aliozaa wale watoto. Kwa unamuongezea uwajibikaji. Na mwanamume yeyote ambaye ana akili timamu anayenisikia hapa, mwanamke anayezaa huwa wanapendwa. Ndio maana angalia mabibi zetu wale wa zamani wale walikuwa wanazaa tu, wanazaa, wanazaa tu, ndoa zao hazikuvunjika. Ila leo hii unakuta mwanamke kashindilia vitanzi huko, kaweka masindano, kaweka manini, kwa hiyo ni vurugu vurugu. Alafu mwanamume sasa akija kuangalia, labda yeye ni mfanyabiashara, haonekani nyumbani mara kwa mara. Alafu huyu mwingine kaweka kitanzi, akirudi anaanza kuhisi hichi kitanzi kamwekea nani. Kwa lazima uwe na maarifa sana, na mwanamke uwe na hekima sana, kwa sababu kuzaa ni idadi ya kuonyesha pia kwamba mwanamume huyu nimelizika naye kuzaa naye. Sisi tunajua kuna wanachuo ambao wanakuwa na mtu, kuna wanawake wanakuwa na mtu, lakini hawajisikii kuzaa kwa sababu yuko pale kwa maslahi fulani. Yuko pale kwa sababu kuna vitu anavingojea, lakini anajua kabisa huyu sio sampo yangu na siwezi kuzaa naye. Lakini mwanamume ukimzalia, mwanamume anaanza kuamini, okay, huyu bana, huyu ananipenda, kazaa matoto ambayo yanafanana na mimi, oh, huyu ni mke wangu, hii ni familia yangu. Wanawake wenye hekima hufanya haya ambayo nimeyafundisha.